Yusuf Ali Mahabub Manji alitolewa hospitali ya Muhimbili kitengo cha moyo cha Jakaya Kikwete na kupelekwa moja kwa moja mahakama ya Kisutu. Mahakamani hapo Manji alisomewa shtaka la kutumia dawa za kulevya mnamo Februari 6 na 9 mwaka huu. Manji amekana shtaka hilo. Upande wa utetezi wa Manji ukiwakilishwa na wakili Alex Mgongolwa wameomba mahakama kumpatia dhamana ya masharti nafuu mteja wao. Upande wa mashtaka unaowakilishwa na wakili Oswald Tibabyekomya haukuwa na pingamizi na ombi hilo la dhamana kwa kuwa sheria inaruhusu mshtakiwa wa shtaka hilo kupewa dhamana. Ndipo hakimu anayesikiliza kesi hiyo Cyprian Mkeha akatoa dhamana ya shilingi milioni 10 na mdhamini mmoja. Charles Boniface Mkwasa Master, katibu mkuu wa Yanga, ndiyo aliyemdhamini Yusuf Manji. Kesi hiyo itasikilizwa tena Machi 16 mwaka huu. Baada ya Manji kupata dhamana, wafuasi wake wakaangusha dua mahakamani hapo. Baada ya dua, furaha zikarindima. Viongozi wa Yanga nao wamehudhuria kesi hiyo.
Bwana Yusuf Manji swala lake limechukuliwa kwa uzito mkubwa na hatimaye lilikuwa kama limepanua wigo, limejenga uhasama pande zote, lakini binafsi nataka kusema sheria imefuata mkondo wake, na kama haitoshi sheria kilichotumika nimefurahi zaidi. Nilijua ataambiwa labda wadhamini 80, serikali wawe 40, wafanyabiashara, lakini dhamana ya mtu mmoja kwanza imenishangaza, imenifurahisha. Nataka kusema amani nilionayo sina, yani siwezi kuzungumza zaidi, ila tu nishukuru jeshi la polisi, niwashukuru vile vile wanachama wa Dar es Salaam Young African katika huu matatizo yao makubwa waliokuwa wameyapata, hawakuwahi kujeruhiwa wala kumjeruhi mtu, hakuna leo kukamatwa kwa hasira tulizokuwa nazo, ila tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, bali tunawaambia jirani zetu, watani zetu, aluta continua.
Baadhi ya mashabiki wakalonga nami.
Nimefurahi mwenyekiti kutokana na kosa lake kapata dhamana ambayo sikutegemea, dhamana ya mtu mmoja. Mimi nilikuwa najua labda mwenyekiti wetu leo angepata labda kitu kikubwa ambacho kingeshutua na Yanga, lakini sisi tumefarijika kwa uamuzi wa hakimu.
Lazima nimfunge nne kwa sababu Manji katoka na namalizana naye. Simba hana ujanja kwa Yanga Afrika. Nne, mimi nasema nne.
Yusuf Manji alituhumiwa kutumia dawa za kulevya na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kumtaka kufika kituo cha polisi cha Kati siku ya Ijumaa ya Februari 10. Manji alifika kituoni hapo Alhamisi ya Februari 9 na tangu siku hiyo alishikiliwa na polisi mpaka leo ambapo amefikishwa mahakamani na kupewa dhamana. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.